E bana, mambo vipi? Huyu hapa ndio mchambuzi wetu wa leo, anaitwa Abisai JR, Abisai Steven. Kama unamfuatilia kwenye mitandao ya kijamii anaenda hivyo @AbisaiSteven. Ni mchambuzi wa sports kutokea hapa East Africa Radio pamoja na East Africa TV. Unampata kila siku kupitia Kipenga pamoja na Kipenga Xtra ya East Africa Radio. So leo yuko hapa kwa ajili tuna uchambuzi kidogo kuhusiana na issue ambayo inaendelea mitandaoni kwa sasa, hasa kubwa zaidi kuhusiana na Pape Ousmane Sakho. Kama unafuatilia mitandao ya kijamii utakuwa umekutana na picha ambayo Sakho ananyosha mikono juu afa anasema thank you Tanzania. Kingine anachambua kuhusiana na mapokezi ya ubingwa wa Yanga, kikosi chake bora cha msimu, style ipi kali kati ya Mayele na Sakho. Mzee wangu shwari?
Ah, niko vizuri Kama kawa.
Kama kawa. Wewe ndio ulimpa profesa Bwana Haji Manara. Ulizingatia nini pale?
Ah, kikubwa niliangalia kipaji chake cha kuzungumza na kuhamasisha. Ni miongoni mwa watu ambao wana proven record ya kuvutia watazamaji wengi sana uwanjani. Alipokuwa Simba alifanya hivyo, no doubt, alikuwa sehemu ya kuwafanya mashabiki wa Simba wengi wajitokeze, hususan michezo ya kimataifa na kuwa muasisi wa slogan "War in Dar, do or die", unajua eh. Kwa hiyo vitu vya namna hiyo vimenifanya nione Haji kwa daraja aliloweka, basi wengi wanamtamani kufikia hapo. Nikaona nimpe profesa wa uhamasishaji Tanzania.
Safi. Kama nilivyokueleza mwanzo, tunatoa intro kubwa zaidi, nataka tuzungumzie hichi kinachoendelea mitandaoni Bwana Abisai, kuhusiana na hii post inayotembea ya Pape Ousmane Sakho. I hope umeiona. Hii unaitafsiri vipi kwanza?
Ah, cha kwanza nimetafsiri kwamba Watanzania wameanza kumuelewa Pape Ousmane Sakho, miongoni mwa usajili ambao ulibezwa kwa sababu aliingia kwenye timu taratibu, alipata majeraha mchezo wa pili wa ligi kama mwezi mmoja na zaidi alikuwa nje, alivyorejea akaanza kuingia kwenye timu taratibu, lakini baadaye akaumia tena akarejea. Sasa ligi inamalizika, amekuwa na form bora sana, michezo almost mitatu kahusika kwenye goli 7, kufunga 4 na kuassist 3. Amekuta yale mapokezi ambayo aliyategemea Watanzania wanampa. Hiyo inaweza kuwa tafsiri ya kwanza, lakini wengi wamepata taharuki kwa sababu wanahisi anaondoka Simba. Na mimi niliona ile post, kuna watu wangu wa karibu niliwacheki za kikachero, ikaonekana kwamba bado hakuna ofa ya Sakho kutoka Simba. Kwa hiyo bado yuko Simba, inawezekana anafurahia kiwango chake cha sasa hivi kwa ku appreciate Watanzania ambao wanamsupport tofauti na ambavyo walikuja awali.
Na mimi pia katika kikachero nimekutana nayo mmoja anasema Sakho yupo kwa mkopo hapa nchini kwenye klabu ya Simba. Kwa hiyo mkopo wake ulikuwa msimu mmoja unamalizika, anaondoka. Ile alama ya kushukuru afu thank you Tanzania.
Viongozi wetu wanafanya sajili kwa mambo ya siri sana. Nakumbuka usajili ambao wa Sakho ulitoka Teungueth ya Senegal na tulielezwa alikuwa mchezaji bora kule, MVP of course yes, lakini Crescentius Magori wa Simba alithibitisha ni usajili kamili, haukuwa wa mkopo. Kwa hiyo na vyanzo vyangu nimevifuatilia, imeniambia haukuwa wa mkopo. Sasa ni story ambazo kiukweli tunasubiri time iweze kufika tujue uhalisia, kwa sababu nakumbuka scenario hii inafanana na Jose Luis Miquissone kutoka Mamelodi kwenda Simba. Watu pia walizusha huu ni usajili wa mkopo, lakini baadaye tukaona Simba wameweza kufinalize, ameenda zake Al Ahly. Kwa hiyo nadhani ni taarifa ambazo zipo za chini, watu wanazungumza, lakini kwa vyanzo vyangu kama Kachero ni mchezaji kabisa wa Simba.
Kubwa kuliko siku ya jana, mapokezi ya ubingwa wa Dar es Salaam Young Africans, ubingwa wao wa 28, mafuriko Dar es Salaam, pamechafuka njano kijani mwanzo mwisho, mpaka kwenye peji ya CAF wenyewe waliposti kuhusiana na ule mwitikio wa watu. Unauzungumziaje?
Kwanza nawapongeza Yanga kwa kuwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania msimu wa 2021 2022. Wamestahili, wametawala almost kila kitu kwenye rekodi. Timu iliyofunga sana, timu iliyoshinda ugenini, timu iliyoshinda away, mchezaji ambaye anaongoza kwa kufunga yuko partner na George Mpole, kipa ambaye ameruhusu mabao machache, wanao wawili wanafukuzana. Itoshe kusema walitawala. Lakini yale mapokezi, sababu ya kwanza ni ule ukame wa kukaa miaka 4 bila kombe la ligi, ambapo watani wao Simba walikuwa wanachukua na walikuwa wakifika Msimbazi sio mbali na mitaa ya Twiga na Jangwani, na wao walikuwa na shangwe. Kwa hiyo waliingia na unyonge wa muda mrefu sana. Hiyo ilikuwa sababu ya kwanza ambayo imefanya wengi sana wajitokeze. Lakini cha pili, staili yao ya kwenda kuchukua ubingwa ni fashion ambayo ilikuwa inashawishi. Ni timu ambayo ilikuwa na asilimia kubwa ya umiliki mpira kwa timu yote kwenye msimu huu ambao unamalizika. Kwa hiyo watazamaji wa Yanga walilewa raha, walilewa kutazama mpira mzuri. Kwa hiyo wakaona kuna haja ya kujitolea kwa ajili ya hiyo timu. Tofauti na ukitazama timu yako wewe kama shabiki ukiona inakupa matokeo lakini sio kwa vile unavyotaka. Tofauti msimu huu Yanga imekuwa ikishawishi kucheza, pasi zinaonana, ndio maana mashabiki pia wamejaribu kujitokeza. Sababu ya tatu ni ule uratibu ambao uongozi wa Yanga wamefanya. Niwapongeze kwenye hilo. Walitazama Simba walikosea wapi, Na wao waboreshe nini? Waligundua msimu uliopita Simba walitumia gari la kawaida kushangilia ubingwa, wao wakaona wajiongeze. Unajua kuna tambo za utani wa jadi. Kwa hiyo wakafuata basi nchini Uganda, wakalilipia, wakalibrand Yanga Champions kwa msimu huu. Lile basi limekuwa kivutio sana kwa sababu ni basi la kisasa. Vilabu vikubwa Ulaya duniani wanasherehekea hivyo ubingwa wao. Kitendo cha kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Kambarage Nyerere, unatembea njia nzima mpaka mitaa ya Kariakoo, mashabiki maelfu wako njiani, basi linakuwa kivutio. Hiyo tunaita Parade of Champion. Kwa hiyo ni kitu ambacho Yanga amefanya. Of course ni historia. Mimi tokea naanza kufuatilia ubingwa, nimeona Simba akiwa bingwa, nimeona Yanga akiwa bingwa, nimeona Azam, nimeona vyombo vya habari vya Kenya, Uganda, hata DR Congo watu wakisherehekea ubingwa, lakini watu wengi kiasi kile, kusema kweli naona Yanga wameweka historia ukanda huu wetu wa Afrika Mashariki na Kati, na ndio maana hata Pitso Mosimane wa Afrika ya Kusini, yule kocha alikuwa Al Ahly mwezi uliopita, alisema ile ni ishara kwamba Afrika tuna mtaji wa watu kwenye mpira. Kwa hiyo kitendo alichofanya Yanga, uratibu wao ule mpango mzima naona umelipa kwamba watu wamekuwa wengi sana, wengi sana, wengi sana. Kwa hiyo wananiambia kwamba ukiondoa kusherehekea ubingwa, viongozi wa vilabu vyetu wajue fan base ni kitu kikubwa. Wakitazama wale watu waone fedha. Kwa hiyo wawe na mipango mingi mizuri ya kuchukua fedha kutoka kwa wale watu. Naona na siku hizi wanajaribu kukifanya, nimeona nani zaidi, lakini pia wengine wanachangia kuhusu ujenzi wa uwanja kwa upande wa watani wao Simba, na wao wenyewe wanawasajili wanachama kwa 29,000 kwenye matawi yao nchi nzima. So vile ndivyo inavyotakiwa kufanyika, na vilabu vikubwa wanatumia watu wale kama fedha.
Tetema kama Mayele, nyunyiza kama Sakho. Ipi style yako kali?
Kwanza zote kali, lakini kitu ambacho naona kina trend zaidi ni hii ya Mayele, kwa sababu kwanza ana mwendelezo wa kufunga, lakini pili imekuwa ni ya timu nzima. Awali alikuwa anafanya peke yake, lakini sasa hivi akifunga watu wengi, almost timu nzima, viongozi, mashabiki wa Yanga wanataka kuona na wale wachezaji walikuwa kwa nafasi hiyo wanafanya. Tofauti na Sakho amekuwa akifanya hivi peke yake. So kwenye ule ukubwa wa kutawala hiyo, naona ya Mayele imeenda viral zaidi. Ile style yake ya kupiga kichwa ile na kutetema imeenda viral kuliko style ya Sakho ambayo, kwa sababu ukitazama Mayele amefunga goli 16. Nadhani goli moja tu kama sio mawili ndio kutetema. Ni kwa sababu alichomoa kwenye wakati ambao timu ilikuwa inahitaji goli alafu aendelee kurudi kwenye game. Alitaka kushangilia Mukoko, kuna mechi alimtoa, lakini Zerubaki goli 14 alikuwa anatetema, tofauti na Sakho ambaye sasa hivi ndio ameanza kuwa na consistency ya kufunga almost goli zake hizo 6 7. Muda mrefu alikuwa afungi. Kwa hiyo hii style yake ilikuwa haionekani sana. Kwa hiyo kwa mimi nadhani hii ya Mayele yuko makanisani, unaona maustadhi wanafanya nje, watoto wadogo, clips ziko nyingi, bungeni watu wanazungumza, imeenda viral kusema kweli. Kwa hiyo imeipiku style ya Sakho.
Kwa kifupi sana bwana Abisai. Kwa kifupi, nitajie first 11 yako ya ligi ya msimu huu.
Djigui Diarra kwa Yanga, Juma Shabani mlinzi wa kulia, beki tatu Ngalema kutoka Dodoma Jiji, mlinzi wa kati Enoch Inonga na Bakari Mwamnyeto, kiungo mkabaji yani Kibangala, kiungo wa kati Faisal Salum, winga wa kushoto Said Ntibazonkiza, striker Fiston Mayele na atapatna na George Mpole. Winga wa kulia nitamweka Reliant Lusajo kutoka Namungo.
Hicho ndo cha kwako.
Yeah.
Basi na sisi tunawaachia wanazengo au mashabiki ambao wanaangalia hii video sasa hivi nao wachambue Abisai kikosi chake hicho amekiweka wazi, na wewe pia una maoni yako unaweza ukachia hapo. Issue ni simple, unaweza ukafika mbali pia kwenye page yetu ya EastAfricaRadio, East Africa TV uko Instagram na pia YouTube, unaweza kaenda ukalike na ukasubscribe kupitia East Africa TV na East Africa Radio.